Ni afueni sasa kwa wagonjwa wa figo wanaotoka Mpeketoni katika kaunti ya Lamu ambao sasa watalazimika kusaka huduma za matibabu mbali katika hospitali hiyo, hospitali kuu ya King Fahad iliyoko Kisiwani Amu, baada ya serikali ya kaunti kufungua rasmi huduma za figo katika hospitali hiyo. Hii ni kufuatia mfumo wa hospitali za Lamu kujikusanya ama kujikusanyia mapato ya kila siku katika hospitali na kutumia mapato hayo kununua dawa sawia na vifaa muhimu hospitalini.
Lamu kuna hospitali za level 3 tatu ikiwemo hospitali kuu ya King Fahad, hospitali ya Faza na hospitali ya Mpeketoni. Hospitali hizi ziko maeneo mbalimbali ambapo ni changamoto kwa wagonjwa maeneo yale kutoka hospitali moja hadi nyingine kwenda kusaka matibabu. Inabidi wagonjwa wale wapate huduma katika maeneo yao kutokana na swala zima la usafiri. Ni hali ambayo imeshinikiza serikali ya kaunti ya Lamu kuja na mfumo kwamba kila hospitali itakusanya mapato yake na mapato hayo yataweza kutumika katika hospitali hizo ili kuboresha hospitali husika.
Huu mfumo wa FIF ambapo zile pesa ambazo hospitali zina charge zinabakia kwa ile facility, na nafurahia nimemsikia chairman wa board akisema kwa mwezi sasa kama hospitali ya Mpeketoni huwa inapata karibu 1,600,000, na tunatarajia hizo zitaongezeka, na hizo pesa wanatumia wale board wakishirikiana na madaktari wa hospitali hii, wanaangalia mahitaji ni gani, na hiyo pesa inatumika kutimiza yale mahitaji.
Hii hospitali inahudumu wagonjwa kutoka 12,000 mpaka 15,000 kila kota kwa sehemu mbalimbali, na sana watu wa kutoka maeneo haya, lakini vile vile watu wa kutoka sehemu zingine pia wanakuja. Na vile tumeanzisha hicho kitengo cha dialysis, sasa hii ndio zaidi kwamba wagonjwa watatoka kaunti jirani wawe wanakuja huku, kwa sababu zile dialysis units ambazo zinasimamiwa na national government ziko na changamoto nyingi sana, ikiwemo hata yetu.
Kumekuwa na wagonjwa wengi wa figo wana matatizo, mara nyingine wanatumia usafiri wa kuwasumbua kutoka hapa kwenda hadi kuvuka hadi Lamu, na kwa sababu pia wakifika kule wanapata wagonjwa wengine, inabidi pia watafute pesa walale, kwa sababu huduma inaisha labda kuchelewa. Na leo hii tayari kituo hicho cha kutoa huduma za wagonjwa wa figo kimefunguliwa. Nashukuru pia kuna kituo cha kutoa siha ya meno kimefunguliwa leo. Nashukuru pia kwa sababu kuna wodi mpya ambazo zimefunguliwa, private na semi private ward, kwa sababu wodi ambayo ilikuwa inatumika ilikuwa ni wodi ya kitambo, imechakaa na hata ndani ukiingia hadhi yake haifurahishi, lakini leo hii tumefungua wodi mpya ambazo zimejengwa.
Wagonjwa maeneo ya Mpeketoni na Faza wamekuwa wakilazimika kusafiri hospitali kuu ya King Fahad kusaka huduma za figo miongoni mwa huduma zingine. Ni hali ambayo ilikuwa ikiwalazimika wagonjwa hawa kugharamika fedha nyingi za nauli, fedha za matibabu, kadhalika fedha za kupanga nyumba ili moja kupata huduma hizi za matibabu. Na kama tulivyoweza kuwasikia wale wahusika wakiongozwa na gavana wa Lamu Issa Timamy, ni kwamba mpango huu wa hospitali kujisimamia inalenga kuboresha huduma za matibabu kaunti ya Lamu. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.